Hali gani mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika dondoo za habari na msomaji wako ni mimi Swaumu Nyungulu. Na tukianza na dondoo za habari kitaifa. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ameshauri serikali kuitisha mkutano wa dharura kufanya marekebisho ya sheria za uchaguzi, huku akisisitiza msimamo wake wa chama hicho hakuna uchaguzi bila mabadiliko. Lissu ametoa ushauri huo jana mkoani Dar es Salaam muda mfupi baada ya kukabidhiwa rasmi ofisi yake katika makao makuu ya chama hicho Mikocheni, wilaya ya Kinondoni. Kwa upande wa dondoo za habari kimataifa, ndege ya shirika la ndege la American Airlines imegongana angani na helikopta ya jeshi la huko Washington DC wakati inakaribia kutua kwenye uwanja wa ndege wa kitaifa wa Reagan, Washington. Ajali hiyo imetokea usiku wa kuamkia leo Alhamis Januari 30, 2025 wakati ndege hiyo ya abiria ikiwa imetoka Wichita, ambapo mamlaka zimechukua hatua kali kwa kusimamisha safari zote za kuondoka na kutua katika uwanja wa ndege huo, huku helikopta za usalama kutoka mashirika mbalimbali zikifanya doria juu ya eneo la tukio ili kutafuta manusura. Na nikimalizia na dondoo za kimichezo, meneja wa zamani wa Bayern Munich Niko Kovac ameteuliwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Borussia Dortmund kwa mkataba hadi Juni 2026, huku akichukua mikoba ya Nuri Sahin aliyetolewa wiki iliyopita. Kovac mwenye umri wa miaka 35 anatarajiwa kuanza kazi siku ya Jumapili, huku kocha wa muda Mike Tullberg akiendelea kuongoza kikosi hicho cha Dortmund kwenye mchezo wa Bundesliga dhidi ya Heidenheim siku ya Jumamosi. Na huo ndo mwisho wa dondoo za habari kutokea hapa Mlimani TV. Ulikuwa nami Swaumu Nyungulu.